E bwana, karibu sana kwenye kusikiliza Down the Kill EP. Jina langu ni Rick D. Hii Down the Kill EP inapatikana kwa sasa, inapatikana kwa WhatsApp, na ukitaka kwa WhatsApp unatumiwa, ila kama uko karibu na mimi kabisa unaweza ukanipigia simu ukaniambia nitumie, niko sehemu fulani, ni shilingi 10,000 tu. Inapatikana kwa WhatsApp na Flash kwa sasa, ila baada ya mwezi wa 5 tarehe 15 inakuwa inapatikana kwenye platform zote. So utaamua unahitaji sasa hivi kusikiliza au unasubiria mpaka tarehe 15. Ukihitaji sasa hivi call me.
Yeah man, watu wa people, watu wangu wa nguvu, I hope mko poa, I hope mko good, na niko na Rick D mwenyewe, mnyama aliachia EP yake siku ya leo, ambayo EP yenyewe inakwenda kwa Down the Kill. Bana, niko na Rick D. Ni aje baba?
Unyama, unyama, unyama sana.
Kama kawaida.
Kama kawaida bro, Mungu ana bless, vitu ni vikubwa like you see Down the Kill tayari tumesha release na vitu viko vinaonekana sasa hivi. Mtu yoyote anahitaji EP ya Down the Kill na track zote ambazo mmezisikiliza hapa leo zinapatikana duniani kote sasa kuanzia sasa hivi. Yeah.
First of all, hongera na umependeza kwa siku ya leo.
Thank you so much bro. Thank you so much.
Bana, ilichukua ugumu gani na muda gani kuweza kuandaa hii EP hapa nzima?
Kwa kweli hiyo EP imechukua muda mrefu sana. Ni almost kama mwaka mmoja na miezi 3 kukamilisha EP nzima. Sio kazi ndogo. So yeah, mwaka mmoja na miezi 3 nimetumia kukamilisha hii EP. Namshukuru Mungu leo imekuwa kitu kimoja. Yeah, ila nilikuwa naikusanya kwa sababu hii ni safari ya maisha yangu. So ili ni lazimu kufanya vitu kama hivyo ili watu wanaotufuatilia wajue nini ambacho nakifanya na waelewe kabisa kwamba ujio huu ujio una maana kubwa mbeleni. So that's it.
Katika nyimbo zote hizi hapa, nimeona nyimbo 7. EP na nyimbo 7.
EP na nyimbo 9. Ya kwanza ni intro, ambayo intro inaelezea what is Down the Kill.
Okay.
Down the Kill unaweza ukaielezea kwa namna yoyote, ila hii intro inaelezea what is Down the Kill, hii lifestyle ambayo iko kwenye vitu vyote hapa. Ushaelewa? Yeah.
Nyimbo gani ambayo ilikupa changamoto kwenye kuiandaa katika nyimbo zote hizi hapa 9?
Nyimbo ambayo imenipa changamoto kwenye kuiandaa mpaka sasa hivi ni nyimbo inaitwa Cheche.
Checha.
Cheche.
Kwa nini Cheche?
Sababu Cheche ni nyimbo ambayo nimeifanya pia muda mrefu kuanzia naanza EP. Hii ndio nyimbo za mwanzo kabisa ambazo nilifikiria kuzianza, lakini wasanii ambao unaona kwenye collaboration ndani hapo ni wasanii ambao wamekuja baada ya kuhitajika kwenye hii safari yangu. Sio wasanii tu ambao nimeweka, so nilitafuta wasanii ambao wanaweza wakafit kwenye hii ngoma ambayo nataka kuiwasilisha safari yangu ya Down the Kill, nani na nani anaweza wakafit. So hawa ni wasanii ambao pia nilipata ugumu kuwapata, sio wasanii wa rahisi sana kuwapata. Ukimcheki kama P Mawenge ni msanii mkubwa sana wa hip hop Tanzania, ndio maana namkubali na anaweza akadeliver kitu kwa wananchi na wakakielewa faster. So Skipper pia ni mtu ambaye namheshimu kitambo, ni msanii wa hip hop wa town hapa ambaye anafanya muda mrefu sana. So kumpata yeye na kumuingiza kwenye hii track yangu inaitwa Cheche haikuwa rahisi, na kuanzia mwezi wa 3 mwaka jana nilikuwa nimeshaandaa hii track. Just imagine nakuja kutoka mwezi wa 4 mwaka 2025, ina mwaka na miezi 3 sasa hivi. Yeah.
Tuje kidogo tuzungumzie kwenye EP nzima. Katika EP nyimbo zote 9, kuna ngoma hata moja ambayo umeachia video?
Yeah, nyimbo ambayo nimeachia video ni nyimbo ambayo ni bonus track. Kwenye hii track list yangu tunaona bonus track ni Maria. Na Maria ni ngoma ambayo kama ulinifuatilia ni ngoma ambayo nimefanyia sana promo nikiwa Dar es Salaam, nikiwa Arusha, nikiwa nje ya mkoa wa Arusha. Yeah, ni ngoma ambayo nimefanyia video na nimefanya na director Big Major. That's why leo tuko hapa. Hapa ni kwa director Big Major, na yeye ndo alifanya video na yeye ndo alisababisha pia hata hizi kazi nyingine ziwe kwenye quality ya kufanyiwa vitu vizuri, kwa sababu yeye ndo aliniandaa. Yeye ndo aliniandaa kutoka kwenye Maria. So akaniambia ukitaka kufanya video nyingine yoyote hakikisha unapita kama ulivyofanya kwenye Maria, hata kama utafanya kidogo zaidi ya hii, ndo njia zinazohitajika. So ni mwanangu mzuri sana naye mkubali, ambaye alinipa video kali ambao mpaka sasa hivi sina. Mpaka sasa hivi sina video kama hiyo kali, hata ukienda kusearch. Yeah.
Bana, kwa nini Down the Kill na nini maana Down the Kill?
Down the Kill ni safari, lakini ukiangalia vizuri Down the Kill Kuna neno kill. Kili ni kifupi cha neno Kilimanjaro. Kili ni kifupi cha neno Kilimanjaro, ambako Kilimanjaro ni mahali ambako tunaishi Waafrika wote, haijalishi uko wapi. Hiyo ndo maana ya Down the Kill. Yeah.
Down the Kill, na nimeona kweli imekaa kikili. Kwa nini Down the Kill na kuweka mlima Kilimanjaro kwenye hii bana? Umekuja na kitu cha tofauti, yani ulifikiria nini na lengo lako lilikuwa ni nini?
Na usisahau nimevaa
Bendera.
hii alitumia hii nimetumia kwanza mlima Kilimanjaro kwa sababu ndio kitu ambacho unaweza ukaielezea Afrika kwa haraka ukaeleweka, lakini mi niko Tanzania. Kwa nini mtu aliyeko Ghana hajatumia Down the Kill, aliyeko Uganda hajatumia Down the Kill? Mimi nimezaliwa pale, pale kabisa kwenye kitovu cha mlima Kilimanjaro. Yaani mlima Kilimanjaro unakoishia ndio kijiji cha kwetu sisi. So mimi nimepata nafasi ya kufanya hivyo, nisingeweza kuacha kufanya. So sababu mimi niko karibu kabisa na Down the Kill, na ukifuatilia historia ya Tanzania, mlima Kilimanjaro hauko bure mpaka sasa hivi. Ulishawahi kufanya mambo makubwa sana kihistoria. Mwalimu Nyerere alishawahi kupandisha mwenge wa uhuru hapa ambao mpaka leo Waafrika wote wanaitizama kama ishara ya amani, Afrika yote iangaze. So nimetumia hii ishara ya mlima Kilimanjaro na hii bendera ya Tanzania kuwaonyesha watu wote walioko hapa Afrika au nje ya Afrika kwamba unapotumia mlima Kilimanjaro inabidi uhakikishe kwamba hiyo nchi unayoitizama kupitia mlima Kilimanjaro inaishije na wananchi wake na utulivu wa hiyo nchi ilivyo, alafu ufananishe na nchi zote za Afrika. Je, zinafanana? Kama hazifanani, basi kwenye hizi nyimbo zote ambazo nimekuwekea hapa, nina uhakika kuna nyimbo ambayo itaweza kukurudisha au ikakufundisha kitu kulingana na maisha ambayo tunavyoishi hapa Down the Kill.
Kwa kumalizia, EP inapatikana wapi na wapi kwa mtu anayekutazama kwa muda huu hapa?
EP kwa sasa hivi haipatikani popote, sio YouTube, sio kwenye platform zozote, kwa sababu this is business bro. Nataka kufanya business na nimewaahidi watu wangu kwamba baada ya siku kadhaa itakuwa kwenye platform zote, lakini kwa sasa naisell kwa cash, naiuza kwa WhatsApp na naiuza kwa flash. Mtu akihitaji kwa flash naweza nikamuuzia kwa flash, akihitaji kwa WhatsApp namtumia kwa WhatsApp, lakini yote inapatikana ikiwa clean kabisa.
Ongea na shabiki yako ambayo anatamani sasa hivi apate EP yako, anaipataje na kwa namba gani na kwa mtandao gani?
E bwana, karibu sana kwenye kusikiliza Down the Kill EP. Jina langu ni Rick D. Hii Down the Kill EP inapatikana kwa sasa, inapatikana kwa WhatsApp, na ukitaka kwa WhatsApp unatumiwa, ila kama uko karibu na mimi kabisa unaweza ukanipigia simu ukaniambia nitumie, niko sehemu fulani, ni shilingi 10,000 tu. Inapatikana kwa WhatsApp na flash kwa sasa, ila baada ya mwezi wa 5 tarehe 15 inakuwa inapatikana kwenye platform zote. So utaamua unahitaji sasa hivi kusikiliza au unasubiria mpaka tarehe 15. Ukihitaji sasa hivi call me. I will.
Bwana Rick D, nikuache kapumzike kwanza zangu tano na hongera sana.
Thanks so much bro. Thanks so much. Asante kwa muda wako pia. Kutegemea kama ungekuwa hapa lakini thanks so much.
Big time. Bana, jina langu ni King Mohamed, niko na Rick D aliyeachia EP yake ya Down the Kill. Mpaka next time, I'm out. Ciao.